Mambo vipi Mtanzania, karibu tena katika mwendelezo wa series ya Umbambamba, ikiwa leo ni tunaendelea na episodi ya 4. Episodi hii ya 4 inaendelea pale pale ilipoishia episodi ya 3. Episodi ya 4 inaendelea pale ambapo Mkojani ameondoka na akamwacha Samofi akiwa amesimama peke yake. Samofi anaongea kimoyomoyo, anawaza kwamba je, ili timbwili linaloendelea litaisha kweli? Na anamwomba Mungu amsaidie kwamba haya mambo yaishe vizuri. Mara ghafla naye anatokea mjumbe pale, anamuuliza Samofi kwamba nini kinachoendelea. Na Samofi anazidi kama kumkaripia hivi mjumbe, na anamwambia kwamba wao walikuwa wamekaa ndani hawajasikia nini kinachoendelea kwamba huku nje, na ana wasiwasi kwamba walikuwa wanasikia kila kitu alafu hawajatoka kuja kama kumtetea hivi. Kwa hiyo ana wasiwasi kwamba wao ni kitu kimoja, yeye Mkojani pamoja na mjumbe pamoja na yeye mwenyekiti ni kitu kimoja. Upande wa pili huku nyumbani kwa Mkojani wanakuwa wameweka kikao, familia nzima imekaa, wameweka kikao sebleni wakiwa wanaongelea kuhusu mambo ambayo yalitokea kipindi cha nyuma cha yeye Mwanne kukataa kuolewa. Sasa mjomba wake ambaye anamuita kwamba huyu mke wa Mkojani mama mdogo, anamuuliza Mwanne kwamba ni sababu gani ambayo imechangia yeye kukataa siku ile kuolewa, na aamini kwamba sababu ilikuwa kwamba ni ule msiba tu. Mwanne naye anamuita kama kaka yake na anamwambia kwamba hana sababu nyingine ya yeye kufanya kwamba asiolewe, na anasema sababu ni ile ile, na kwa nini ndoa yake inakuwa ni chanzo cha wao familia yao kugombana na majirani. Mama yake naye anazidi kukazia na mwambia kwamba yeye Mwanne amsikilize kakake kitu anachosema, kwa sababu kitu ambacho kinaendelea na yeye anachokifanya ni kutia aibu familia tu, hakuna kingine cha maana ambacho anazidi kukifanya. Dada yake naye hapo anadakia, anasema kwamba kila wanapopita majirani sasa wamekuwa familia yao ndio story. Kila akiipita kila muda wanakuwa wanamnyoshea vidole na wanataja familia yao kwamba ndio ina matatizo. Naye mtoto wa Mkojani yule wa kiume mdogo Baruti anamwambia kwamba familia iheshimu maamuzi ya dada yake huyo, kwamba kwa sababu gani amekataa kuolewa ni anajua sababu yeye, na familia inabidi iheshimu maamuzi yake, labda kuna kitu kingine amekiona ambacho kitaweza kikamzuru baadaye. Kakake naye anamwambia kwamba ni sawa, hawajakataa kukubaliana na mawazo yake, ila wanachotaka kujua ni kwamba je, swala la harusi ni kwamba linaendelea au harusi haitofanyika tena. Baga naye anaamka na kung'aka kwamba hiki kikao ni cha kichawi na hakiwezi. Baga ni yule mjomba wa Mkojani ambaye analewalewa sana. Anawaambia kwamba hiki kikao hakiwezi na wasije wakamshirikisha kwenye vikao kama hivi. Yeye kila siku ni kumwekea kikao mtoto mdogo huyo ambaye kila siku anamuelekeza, lakini yeye hana mwelekeo wowote. Anataka kikao kwamba wakishajadili yeye ndo watampa jibu kama je ni yes wamekubaliana au ni no, kwamba kitu hakitafanyika. Anataka afanye kama mjomba wake jinsi anavyofanya. Hataki vikao vya kukaa kila siku kujadili kitu kimoja na wakati hawafikii mwafaka. Upande wa mjumbe pamoja na Samofi wanaanza nao kupeana maneno. Mjumbe anamwambia kwamba yeye Samofi yeye kwamba kunguru muoga siku zote huwa huficha mbawa zake. Sasa Samofi naye anamwambia kwamba sawa uficha mbawa zake, lakini ye Mkojani ana manati, nikificha mbawa zangu atanitungua tu na kuniua. Na anazidi kumwambia mjumbe kwamba yeye atahakikisha kwamba anapambana na Mkojani kuanzia mwanzo hadi mwisho. Naye mjumbe anamwambia kwamba Samofi kwamba hakuna kaburi la mjinga, siku zote kuna makaburi ya mashujaa tu, kwao asiwe mjinga. Samofi naye anamjibu kwamba yeye atabakia kuwa mjinga na litatokea kaburi la kwanza la kwake ambalo ni la mjinga. Mjumbe anazidi kumwambia kwamba Samofi wote wako upande wake wa Samofi na hawako upande wa Mkojani. Ila Samofi anamwambia kwamba waache unafiki, kwamba inawezekana vipi muda wote walikuwa wanazozana hapo nje, yeye alikuwa kule ndani, yeye pamoja na mwenyekiti, hawajasikia kwamba kitu ambacho walikuwa wanazozana na waje kusuluhisha. Mara hii ameshaondoka, nao ndo wanajitokeza, alafu anasema kwamba wako upande wake.
Anawaambia kwamba wayache unafiki. Kule kwa Mkojani katika kikao cha familia wakiendelea kubishana bila kufikia mwafaka. Ghafla naye Mkojani anaingia na anauliza, jamani, ni nini kinaendelea hapa nyumbani? Mbona kikao kila siku, ni nini kimeafikiwa mpaka sasa hivi ndani ya kikao hiki? Na Mkojani anamwambia kwamba Mwaruvanda yeye ndo mkubwa pale na alimpa majukumu yote, kikao chochote kikitokea yeye akiongoze, na anamwambia kwamba kuna majibu gani ndani ya kikao ambacho kimefanyika. Ila yeye anamwambia kwamba baba mdogo, hapa hakuna majibu kwa sababu bibi harusi mwenyewe tulikuwa tunamuuliza hajajibu chochote mpaka sasa hivi. Na mke wake anazidi kukazia kwenye mshono na anamwambia kwamba huyu mtoto wetu kwamba tukimuuliza swala lolote kuhusu ndoa ananyamaza kama vile hajui nini kinachoendelea. Mkojani anarauka na kuongea kwa jazba, anamwambia huyo mtoto wake kwamba achague moja, aseme kwamba je, anataka kuolewa au hataki kuolewa, kwa sababu muda wote inakuwa kama familia inamsemea hivi, wanakuwa kama machawa, wanamsemea mtu ambaye yupo na anaweza kuongea bali haongee kitu chochote. Mtoto wa Mkojani yule mdogo wa kiume anamwambia kwamba baba yake inabidi wampe muda huyo dada yake kwa ajili ya kutafakari ni jinsi gani anaweza kuchukulia hili swala. Sasa naye Mkojani anamwambia kwamba apewe muda wa nini, kwamba muda wote ambao tunaongea naye hapa mnakuwa kama haelewi. Anazidi kumkashifu huyu mtoto wake. Sasa Mkojani, sasa timbwili limehamia kwa mtoto wake, anamwambia kwamba ni kiungo gani ambayo yeye anatumia kwa kufikiri, mbona anafikiri vitu ambavyo havieleweki na havina msimamo. Inawezekana hiki kichwa chake ambacho watu wengi wanatumia kwa ajili ya kufikiri, yeye anapigia tu sarakasi. Wanavyozidi kubishana pale na kusema kwamba yeye Mwanne hataki kuulizwa hilo swali, na wanamwambia kwamba lazima wamuulize ili wajue hatima ya hili jambo linaisha vipi. Ghafla anatokea yule mchumba wake ambaye alikuwa anataka kumuoa, anafungua mlango na kuingia ndani. Pindi tu jamaa ameingia, yeye Mwanne naye akaamka na akaelekea chumbani, akawaacha wale wote pale, ndugu zake pamoja na huyo alikuwa anataka kumuoa. Sasa mama yake anaanza kama kumrushia maneno hivi, anamwambia kwamba mbona hana adabu, inakuwaje mtu amekuja kumtembelea alafu yeye anakuwa anaondoka. Na jamaa naye anasalimia pale wale wazee na anawaambia kwamba samahani kwa kufika, ila nimefika hapa kwa mambo makuu mawili. Anawaambia kwamba jambo la kwanza ni kumjulia hali ambaye ni mchumba wake. Alafu jambo la pili ni kutaka kujua sababu kwa jinsi gani siku ile aligoma kwa ajili ya kufunga ndoa na akaahirisha. Sasa shemeji yake anamjibu, anamwambia kwamba sisi wenyewe hapa tulikuwa tunaongelea jambo hilo kwamba kwa jinsi gani yeye Mwanne aligoma kufanya harusi, yani kuolewa. Na jamaa anamwambia kwamba huyu alikuwa anataka kumuoa, yeye amekuja kwa jambo moja, kwa sababu yeye shughuli zake hawezi kufanya vizuri, mambo yani hayaendi. Na pili, huwa kwa namna nyingine hata kula huwa anashindwa kula. Mkojani sasa naye anamshautia hivi, anamwambia kwamba yeye ale, mwenzake yeye anakula hadi anavimbiwa. Sasa akipata muda wa kula ale, aache ujinga. Na anazidi kumwambia kwamba shemeji yake ameshamjibu kwamba kikao kinahusiana na jambo hilo hilo ambalo yeye amekuja kufuatilia. Kwa hiyo yale yote ambayo yatakubaliwa ndani ya kikao, huyo shemeji yake atampelekea taarifa, na hata kama hatampelekea taarifa, Mkojani mwenyewe atawasha gari na kumpelekea taarifa huyu jamaa. Mkojani anazidi kama kumraukia hivi na anamwambia kwamba aache ubrazameni, yeye ale, aache ujinga, aendelee yeye ale zake, kwamba mwenzake anakula sana. Na pia anamwambia kwamba ya mambo ya kuja kwenye familia yake na kuingia bila ruhusa, bila taarifa yoyote, mara nyingi wanakuwa wanaweka vikao vya siri. Sasa kama watakuja kuchafua hivi familia, kwa sababu vikao vyao vingi ni hawataki watu wasikie, alafu yeye anakuja kwenye familia hiyo bila kutoa taarifa. Na anazidi kumwambia kwamba ili swala la ndoa ni Ni swala gumu na asije kulichukulia kwa wepesi, kwa sababu hata yeye na mama na mke wake kuna mambo mengi wameyapitia, na haya mambo yanahitaji kwamba mwanaume aliyeko strong. Sasa yeye akiacha kula yatakuja kumtokea mambo ambayo sio mazuri. Sasa huyu bwana harusi anamuomba mama mkwe msamaha, anaomba na mashemegi msamaha. Hajamuomba Mkojani, ila Mkojani anamraukia, anamwambia kwamba sasa umeshaomba msamaha, mbona mimi uniombi msamaha? Mimi sikupaki mafuta. Na anamfukuza, anamwambia atoke pale. Mkojani analalamika kama anataka kulia, anasema kwamba yeye Mafo mtoto wake wa kike kama anamvua nguo hivi, kwa sababu wanaongelea mambo ambayo yanamhusu yeye, na yeye anatoka kwa dharau, anaenda chumbani. Mkojani pia naye anamuita mtoto wake kwamba Mafo, we Mafo, naye mtoto wake anaitikia akiwa chumbani, anamwambia kwamba ni mambo gani ambayo anaendelea kuyaleta pale katika familia. Kikao kimekaa kujadili hatima ya maisha yake, naye analeta dharau, ni kama anamvua nguo. Na yeye Mafo huko ndani anamjibu babake na kumwambia kwamba hakuona sababu ya kukaa pale ndani ya kikao. Sasa babake naye anapanda na hasira na anamfuata kule chumbani kwake na kuanza kumpiga. Upande wa pili kwenye nyumba ya Samofi, mke wake pamoja na ndugu zake wamekaa kikao nao, wanajadili kwamba Samofi anawaambia kwamba familia yake toka ametoka kwenye serikali za mtaa amejaribu kutafakari na kujua kwamba hii nyumba ya jirani, yani Mkojani, hana amani na hana mahusiano mazuri katika maisha ya familia yake. Na mtoto wake anamwambia kwamba baba yake kwamba maneno ya mtaani sio kwamba ya kuweka kwenye akili, na anamwambia kwamba hakuna mtaji mzuri hapa duniani kama kumfanyia wema mtu ambaye anakufanyia ubaya kila mara. Na anamwambia kwamba anaona wangekaa tu chini na wangeweza kumaliza tofauti zao baina yao pamoja na nyumba ya Mkojani. Yeye mjomba wake anamwambia kwamba Chandimu, hauoni kwamba kitu mjomba amezungumza, amesema kwamba hiyo familia imeshampeleka hadi serikali za mitaa. Hauoni hii ni chuki ambayo ipo wazi wazi? Samofi anamwambia familia yake kwamba ni jambo ambalo alikuwa anataka familia yake walijue kwamba yeye pamoja na Mkojani hawana uswaiba wa namna hiyo tena, kwa sababu uadui wao umeshafika kitengo ambacho ni kikubwa zaidi. Na anazidi kuambia wanafamilia yake kwamba waishi wakati wakijua hali hiyo iko hivyo. Kipande kinachofuata kinamuonyesha yeye mtoto wa Mkojani yule wa kike ambaye amegoma kuolewa, Mafo, akiwa yuko chini ya mnazi na anampigia simu mtoto yule wa Samofi kwamba wakutane hapo chini ya mnazi, kuna kitu ambacho wanataka wakiongelee. Baada ya mtoto wa Samofi kufika pale na anamwambia kwamba yeye mtoto wa Mkojani kwamba hazani kama akili yake inafikiri sawasawa, kwa sababu huu sio wakati mzuri wa wao kukutana maeneo kama yale, na ilingali wanajua kwamba familia zao wako kwenye vita kubwa mpaka sasa hivi. Na anazidi kumwambia kwamba kuna muda utafika na mambo yatakuwa sawa tu na watazidi kuongea, ila kwa sasa hivi ni bora angekaa mbalimbali kwa ajili ya kuepusha mgogoro ulioko baina ya wao wote wawili ndani ya familia zao. Yeye Mafo anamwambia kwamba yeye Chandimu kwamba huu ni muda sahihi wa kuongea na yeye, anaona ni muda sahihi. Ila Chandimu yeye anakataa, anamwambia kwamba hakuna, huu sio muda sahihi wa kuongea wote pamoja wakati au mazingira ni mabovu. Chandimu anamwambia kwamba Mafo aashumu kwamba babake anatokea wakati wakiwa wote wawili na mazingira yale ambapo wamesimama. Je, anamweka katika hali gani yeye? Mafo anamwambia kwamba Chandimu ana jambo muhimu la kuongea na yeye, ndio maana wamemwita pale kwa ajili ya kuongea. Ila Chandimu naye anamjibu kwamba sawa, wewe una jambo zuri la kuja kuongea na mimi, ila kumbuka wewe ni bibi harusi mtarajiwa. Naye Mafo anamwambia kwamba Chandimu amekataa kuolewa. Chandimu anatahamaki na anamwambia kwamba je, ni jambo gani unalotaka kuniambia? Mwanne anamwambia kwamba Chandimu ana mimba yake. Sasa yeye Chandimu anabaki kutahamaki kwamba ana mimba.
Mara ghafla naye anatokea dada yake Chandimu, naye anamwambia kwamba Mwanne una mimba. Yaani dada yake Chandimu amewafuma wote wawili, yeye Mwanne pamoja na mdogo wake. Sasa alipowakuta wote pamoja pale na akasikia maongezi yao, naye akatamaki, ndo akamwambia kwamba Mwanne una mimba. Na episodi ya 4 imeishia hapo. Kwa hiyo usiache kufuatilia episodi ya 5 ujue ni mwendelezo gani ambao utaendelea